Kokote ya Rwanda sasa hivi huko mu Rwanda kuko mtu mwenye aisha kukosesha amani, mtu mwenye aisha kutukana, mtu mwenye mtu anakubagua, vitu kama vile?
Ah non, hakuna mwalinibagua. Ah, en tout cas niko bien.
Na hakuna mtu mwenye kukosesha amani.
Hakuna mwe alinikosesha. Eti nakahanulo ku misole y'abashi yakabetire mu ntambala zili nkezo. Rorulamiro ku village eyinta makasi gabo ku village. Isiko kawo akamaliso mwana chilika ngo mu ville Bukavu wala ntenjingayo wanabona bose entre we Rwanda uswati tuwo mu Kongo wanajikukolera mu Rwanda. Make ekadre zili nkezola z'entambala z'ebihugo mbanwire kubakazileka batyangane okuleka okukola entambala zili nkezola bula ziralolera emisole wala abandi bachili baerekera omu bulamba.
Bandugu bapenzi banatufuata ku Kasuku Media TV, huyu ni kijana wenu Kasuku J Squeeze wa mipango. Ninataka saa hii tuongee na batu, niko Rusizi Kameme. Hapa ni Kameme?
Hapa ni Rusizi.
Hapa ni Rusizi. Niko hapa Rusizi, niko naongea na vijana, nakutana kijana wenu hapa, iko naye anatumika pamoja na wenzake. Haiko vile?
Ndio, njo vile.
Jina lako nani?
Aksanti.
Aksanti. Ingine?
Aksanti Akilimali.
Ah, Kilimali Aksanti. Kunyumba ni wapi?
Kunyumba ni Ijwi Sud.
Ijwi Sud. Ni côté ya Kongo?
Côté ya Kongo mu province ya Sud Kivu.
Ya Sud Kivu, Bukavu manake.
Bukavu.
Sambaza ziko wapi gra?
Sambaza ziko napatikana hii masiku.
Bapeshera balobe nini?
Bapeshere wako na loba me hazikufe hata.
Sasa wewe ulivuka mbona kwa sikia sema mipaka inafunga?
Niko atumika mu barge hii ya nani ya huku tu munani mu Rwanda. Juu makazi hazipatikane sana kule, tuko asoma me makazi hazipatikane.
Oh, ungali masomo?
Mimi nilimaliza niko diplômé munani mu latin philo.
Latin philo njo kurga. Nutrition.
Njo nilimalizia mo, njo nikapata ile kilaka ya mule, njo nikaona na mimi nifanye.
Sasa na hapa kwenda kukutana hapa sema banapaita ku dépôt. Ulikia fanya nini?
Hapa ku dépôt bateau yetu iko pale, iko napakiza masima, njo nikakuya moto vile.
Oh, ulikia na bateau yenu nakia pakiza masima. Juu mwende pale kuna tumika mwe masiku, njoo ukapita na profiter ku
kufika hapa ku Rusizi.
Bali kupokea sasa. Sasa ulifika Rwanda. Ilikuwa tour yako ya kwanza kufika Rwanda au unazoea pafika fika?
Haiko tour yangu ya kwanza, mimi nafikaka tu, mimi naona kuko tu bien, hakuna problème, bananipokea tu comme il faut na mimi nashukuru.
Ulisikia magrève yenye ilipitikana jana?
Magrève siyasikia juu sina hata téléphone ya kusikilia kwa radio.
Juu jana kuko grève ilifanyika kukotea Gisenyi, ku Petite Barrière kama na Grande Barrière. Sasa Bakongomani balikuwa na leta mafoto ya kama ya Président Putin. Putin unamjua? Président wa Russie. Président wa Russie.
Simuyoe.
Putin huyo, unaona sema ulienda kwa masomo?
Me nilienda ku masomo, me unaona ile cadre ya politique.
No, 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 no. Haiko cadre ya politique. Haiko cadre ya politique. Juu nisha kwambia kama Président Putin, sasa unataka kumsoma kwa masomo, wanakuambia seme président wa Russie ni Putin, ni Vladimir Putin, ni bitu ya vile. Haiko cadre ya politique.
Ya des fois que anawezi kuya mu histoire ya ma 2022, 2021, au cas où mie nilimaliza masomo 2018, 2019. Au cas où mie nilimaliza masomo 2018, 19. Njo maana kama iko sasa mu histoire ya pour le moment mu 2022, c'est compréhensif que siwezi viua bien. Puisqu'il fait à peine 3 mois sifike kunani.
Pas de l'école. Sasa nilikuwa nakwambia juu jana ile niliangalia mimi na mimi niliangalia, haiko sikukua pale, lakini niliangalia kulikuwa magrève kukote ya Gisenyi pale, Bakongomani wako watupa majiwe mu Rwanda, wako watupa wa polisi, vitu ya vile. Sio kama ulifuata lakini.
Mimi sikuvifuata juu naona hapa des fois radio ya Mkongo inaweza kamata hapa.
Lakini saa ulikuwa kule, ulikuwa unasikia kama kuko ma insécurité?
Nilisikia que kuko insécurité. Mais hatukuyo insécurité likozwe na nini wala litokea wapi? Ndio, ndio.
Sasa si njo maana nashtuka mimi nakuangalia, uko hapo unaongea Kiswahili, acha sasa nikuongeleshe niangalie kama babiana benye mko nao hapa, hakuna mtu yuko kudéranger, hakuna mtu mwenye yuko kukosesha amani, uko bien, njo kitu nilikuwa napenda nikuulize.
Njo maana sasa na shie naweza kuwa sasa kufanya mapiège kubenye bako Mkongo. Après kuyua, njo tuna nani, tunayua. Juu unaona, au cas où hapa sai niko Rwanda, mi siyue bye biko apitikana Mkongo. Maake mukufika kule, kama tunaweza onana, Kesho wala kesho yake mimi naweza sasa kuambia que non Bukavu.
No, kukote ya Rwanda sasa hivi huko mu Rwanda. Kuko mtu mwenye aisha kukosesha amani, mtu mwenye aisha kutukana, mtu mwenye mtu anakubagua, vitu kama vile.
Ah non, hakuna mwalinibagua. Ah, en tout cas niko bien.
Na hakuna mtu mwenye kukosesha amani.
Hakuna mwe alinikosesha. Mais aussi binaweza kuwa compréhensive. Parce que Congo iko na ma province. Na entre deux provinces yenye iko voisin na Rwanda kuko province du Sud Kivu na province ya Nord Kivu. Njo sasa mu Sud Kivu akuyakuwa tracasserie ya trop. Jo hapa ku Rusizi batu bangali navuka banaingia Bukavu na wengine wanatoka Bukavu banaingia Rwanda. Mais aussi kule mu Nord Kivu njo watu iwe sasa effet yenye litokea kunani mukutracasser Banyarwanda wala wengine.
Eske unaangalia kweli vile bako nafanya ni bitu ya mzuri?
Hayakuwa vitu ya mzuri, mais mu cadre ya bakubwa yetu baongozi njo be banaweza yua kwenye effet natokea. Mais shie tuko bakaaji, tuko banani, tunaishi na tuko na benye banatuchunga, njo be banayua hii problème kitokea inatokea fasi fulani na kuka fulani. Mais shie bakaaji hatuwezi yua vile.
Mu watu mingi beniangalia mu mavideo zilipitikana jana Gisenyi wakati walikuwa wanafanya grève, niliangalia muko ndani ba jeunes. Weye unaweza conseiller nini ba jeunes bako na maâge yetu benye bako najiingiza mwile bitu?
Jeunesse yenye mimi naweza iconseiller yako, mimi nayo que mwa hii miaka yangu mimi niko âgé de 23 ans. Mwa hii 23 ans déjà siapata hata 30 à 60 pourvu que nikuwe désespéré ku maisha. Parce que demain ou après demain mimi naweza tumikia Rwanda wala Munyarwanda naenda tumikia Mukongo. Parfois mimi naweza conseiller jeunesse que bila tunaweza biachia hata baze jujo benye batakufa kesho hata kama mtu ayoake. Mais mie siwezi gombanisha nchi ingine na ningali jeune célibataire. Ndio maana mi naweza baconseiller tu baache kujingiza makope za watu wakubwa abayuwe vile ile ni mapolitique sociaux.
Asante sana kabisa. Jina lako tena nani?
Aksanti ya Kilimali.
Aksanti Akilimali. Wa kusema kwamba anakusifia tena kwa kwambia aksanti sana, hawezi kuwa anasema bongo. Si vile? Uko sema uko ongea Kiswahili ya Kinyabungo mwa hivi.
Ah, mi niko mushi, mi niko ku village. Mi niko villageois.
Sasa nataka unifanyizika kitu kamoya tu, si vile? Juu kuko batu wenye kuko bajene babashi benye bako mwile bikundi yote ilikuwa pale, ilikuwa inafanya ile magrève pale, si vile? Unaweza nisaidia tu kwa kitu tu kadogo kadogo tu, upane conseil ku bajene babamushi benye balikuwa mwile magrève ilikuwa inatendeka jana mukishi lakini mumashi.
Echinaka hanulo ku misole y'abashi yakabetire mu ntambala zili nkezo. Rorulamire ku village eyintama kasigabo ku village. Isiko kawo akamaliso mwana chilika ngo mu ville Bukavu wala ntenjingayo wanabona bose entre we Rwanda uswati tuwo mu Kongo wanajikukolera mu Rwanda. Make e cadre zili nkezola z'entambala z'ebihugo mbanwire kubakazileka batyangane okuleka okukola entambala zili nkezola bula ziralolera emisole wala abandi bachili baherekera omu bulamba.
Asante sana kabisa, asante. Asante sana.
Sawa, merci.
Asante. Hii ni Kasuku Media TV, ni kiana wenu J Squeeze wa mipango.